Clip chako, kile clip yako, kile clip kimetembea kwa sababu alafu matukio yameanza kufanyika. Yaani inaweza kuwa sio wewe, lakini ile matukio yanafanyika. Mwanajeshi amekufa. Mwanajeshi ameuawa tayari. Unaelewa hiyo issue? Kwa hivyo hebu oneni kinachoendelea. Watanzania kwa wanasubiri mtu anaweza akazungumza. Walikuwa wanasubiri mtu wa kuongea Watanzania. Sasa nyinyi, mimi nachoomba kwenu Watanzania. Nachoomba kwenu nyinyi Watanzania mniombee. Yaani mimi nahitaji tu maombi yenu. Na kabla hujaenda mbele za Mungu mkumbuke Trump. Kwa hivyo issue imeshakuwa kubwa na wanajeshi wanazidi kufa na bado nachoomba tu ni njia moja tu penye familia inaweza kuwa salama, familia inaweza kuwa salama, familia. Mimi kuhusu mimi nishajitolea kufa. Yaani mimi kuhusu mimi bora tu familia yangu ikuwe salama. Kwa hiyo mimi sina shida. Kuhusu issue yangu mimi sijui na nini, sina shida. Lakini cha msingi ni kwamba mimi nimeshajitolea na wengi wanajua sauti yangu, maana nilikuwa napita kwenye zile comment wanasema ni Trump huyu ni, kwa hivyo watu wananifahamu hata nijifiche sura. Kwa hivyo sina shida, sina shida. Sio tu X, video zimetembea kila mahali. Watanzania, tunachoomba kutoka kwenu muwe na imani na TFF. TFF ukisikia tu na Mwanza tunakuja. Tunakuja Mwanza. Amkomba Mwanza kunalipuka. Mwanza kunalipuka. Hatuji kizembe. Mwanza kunalipuka. Kwa hivyo tumeshaamua.
Na nimeona mambo mazuri.
Yaani wengi walikuwa wanaamini kama issue ni serious kwa sababu wengi walishajua mimi ni comedian. Yaani Trump anafikishaga ujumbe kwa kama njia ya comedy. Lakini nafikiri mahali mtu anachoka, unajua. Kuna kuchoka. Kuna kuchoka.
Pamechangamka.
Sasa hivi live zimechangamka. Sasa hizi mtu ambaye sasa hizi live zimechangamka. Live sasa hizi zimechangamka na bado. Na bado wewe subiri tu, subiri. Yaani utakuwa unafungua live ya Mkombo unakuta watu 3000 mbele yako. Ana tu waambie tap tap, hamna tap tap.
Unaona?
Sijasikia mbona wapi hapo?
Ah, ile tembea na mavi. Oho, wewe uko wapi wewe? Watu kashapakwa mavi, mtu kashapakwa mavi. Chezeani, baba mwenye nyumba kashapakwa mavi.
Chuga mambo zako chuga.
Mimi nishaambia chukua mavi, changanya na mkojo na pilipili, weka kwenye mfuko.
Kuna watu siwezi ishi kwenye live hizi bila
Mvalishe ule mfuko baba mwenye nyumba yako, ukimfunua ule uso.
Mwenyekiti upo?
we Trump na Arusha, sijui kama nitaweza kuishi kwenye live hizi bila nyie. Mna vituko. Kila siku kuna mapya. Aha. Zimeanza kufanyiwa kazi sheria.
Kidogo kidogo.
Ni kazi.
Kidogo tusikie hapa, kidogo tusikie hapa.
Amekuja Discord lakini imemkatalia kuingia, ameambiwa verify. Kwa hiyo sasa kule mimi nimeenda ni kama vile, ndio maana sisi tunakuwa hatupendi kupeleka hizi taarifa, maana unakuwa kama unajicholesha. Unaenda alafu mambo yanakuwa yani vitu haviko organized. Hem, naomba mnisaidie katika hili, tunaweza kulisolve au walisolve viki?
Nani, kama kuna mwingine yote anaweza kupanda kule kwa PFD akaunganisha ni sawa.
Mimi nipo hapo, mimi Trump nipo hapo, mimi nawasikiliza.
Maana mpaka process ya kuverify zikamilike inaweza ikachukua.
Trump mimi nawasikiliza. Mimi Trump nimeunganisha live.
Kuna ile akaunti yake ya mwanzo, kuna akaunti yake ya mwanzo nafikiri ilikuwa inakubaliwa, inawezekana ni mpya.
Ha? Shosho.
Au
Wewe Shosho.
Maanake
wewe Kiuti
Unanisikia?
Trump ameshakuja hapa. Trump sawa, tunajua upo.
Maria,
Ngoja kwanza tulia kidogo Trump, samahani. Ehe, mwenyekiti.
Haya.
Trump tulie kidogo.
Kiuti Maria, kama upo hapo ukawa unaunganisha.
Nani mute mic kwanza afu nikuelekeze. Hapo wanasema kwamba kwa PFD ndo wanataka kurekebisha. Ila hapa si tayari ushaunganisha.
Mwambie
PFD kule ndo wanataka, wanasema kuna shida.
huenda ikawa verify kwa muda kidogo, kwa hiyo inabidi labda mimi niunganishe.
Kwa hivyo wanangu, kama unajua polisi umpendi, hebu comment hapo chini. Mimi vitu vangu mimi sina shida na Samia. Mimi Samia. Mimi nina shida na walioua ndugu zetu. Mimi nina shida na walioua. Yaani kama uliua, yani mimi nina shida na polisi walioua ndugu zetu tarehe 29.
Mashine karibu.
Mashine.
Mashine karibu.
Mashi.
Asante, asante, asante. Ndio nimeingia sasa hivi.
Hao wenye ambao hawana picha wana vimvuli ni wakwetu jamani.
Kuna watu hapo mwisho. Mashine ongea basi, mashine ongea kama tujue kama ni mwenzetu mra.
Ndio nimefika hapa kwa nasikiliza mada.
Ah, lakini uko wapi, upande wapi? Wewe uko uko tuchora, upo upande gani? Wa wananchi ama upande wa Samia? Maana tujue kabisa kabisa upo wapi kabisa bana.
Jamani, we Snow wewe ukitagi jina langu andika kopa mwishoni. Ukilitagi jina langu bila kopa manake unairipoti nani yangu eh? We Snow sijui unaitwa. Yaani wewe kama unanilavu mimi oweka kopa mwishoni, ukiweka tu bila kopa unairipoti nani yangu.
Piga nyundo huyo. Piga nyundo. Safisha kijiji. Piga, piga, piga njuku.
Naweza omba. Naweza omba, naweza omba.
Hapa tu.
Trump.
Mbona utuunganishe sasa Trump?
Wewe Trump. Mimi nataka niwapigie maombi.
Trump baadaye. Nani nitamute mic.
Nataka niwapigie maombi.
C6 atamalizia kuomba, atakuja Muislamu alafu atakuja tena Mkristo.
Kwa hiyo Mkristo
Mimi nakuja na ya kiganga ya manyaunyau. Jamani, na wamizimu tupo.
We Snowball nitakumute. Hebu mbona kama unairipoti akaunti yangu wewe?
Sino hamna bana,
Ripoti kweli mtoe.
Sinobo wa kwetu.
Ukinani Tanzania ukitagiwa bila kopa mwishoni anakuwa anairipoti. Nimemwambia muda mrefu lakini haelewi. We mtu kama
Sinobo, achana na hiyo habari ya kumwandika. Kakataa, acha, usilazimishe.
Trump, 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 Trump. Bwana, hapa chini hapa. Hapa chini hapa kuna ma CCM ya unajua. Kama ile linajiita Jovini.
Moderator. Nipe moderator mra nisafishe kijiji. Nipe moderator nisafishe kijiji.
Linajiita Jovini. Piga nyundo hili.
Nyundo.
Piga la utosi.
Mimi sicheki na kima na nisindikiza limu.
Linajiita Jovini.
Si umeona Tanzania anachoandika huyu Kidoti eh?
Nasindikiza limu.
Anakwambia sipo kufollow pia anakuwa na kuripoti. Mimi nina warning tayari Tanzania, usizani naongea tu hivi.
Oya,
Nina warning.
Nani Tanzania?
Sikilizeni. Hebu nisikilizeni. Huyu Sinobo hana followers hata mmoja, wala aliyemfollow hata mmoja. Ni 0.0. No bio, no nini.
Piga chini hili Jovini linaitwa Jovini.
Si umeona eh? Mimi nina warning kaka Tanzania ninapokuambia wanairipoti akaunti yangu hivyo.
Mchungulieni muone.
Kuna Jovini, Jovini ilipiga nyundo, piga la utosi.
Mchungulieni huyu Sinobo muone.
Nimemuona hajanifollow afu ananitag hapa.
Mchungulieni. Wewe Sinobo, kwa nini hujamfollow hata hosti? Tunakuuliza wewe Sinobo.
Nyundo, piga nyundo.
Tanzania, Tanzania.
Naam.
Hili jo kuna jitu moja chini hapa linaitwa Jovini, linaandika yani linaandika usenge usenge tu, yani rafiki yangu.
Yuko wapi? Yuko wapi huyo kima?
Linaitwa Jovini. Linaitwa Jovini.
Haki ya Mungu nikimuona.
Ameandika mtoe Snow. Jovini ni wa kwetu jamani.
Jovini huyu wetu. Huyu wetu huyu.
Wetu anasema mtoe nani huyu anayenitagi mimi?
Sinobo. Nakuuliza kwa nini hujamfollow?
Kwenye line. Kazi mnakuja kuomba followers, mnakuja kufanya. Hata ni fulani tuzifanyie kazi. Kwa maana mnaripotiwa.
Tanzania.
Huyu Sinobo kwa nini hataki kufollow watu? Sinobo, nataka hebu follow watu hapa.
Tanzania nisikilize. Tanzania unanisikiliza vizuri?
Ndio kaka.
Huyu Jovini alishaandika message, tunakupambania mpaka wakuteke. Iko hapa message. Mwambieni aitafute hiyo message ipo.
Unasikia Tanzania ameandika hivi.
Hawa wana
Ameandika hivi, wananipambania hadi waniteke. Kwa hivyo ina maana wananitafuta. Yaani hiyo ni kitu ambacho kipo. Kwa hivyo sina shida. Mimi waambie mimi na
Huyu namuonaga, unasikia back. Huyu namuonaga ni mwenzetu. Huyu Sinobo ndo namshangaa kwa nini hajafollow mtu.
Kuna Jovini alipanda leo kutoa ushuhuda wa nani wa Moshi na Tisa, alikuwa ground, sio huyu?
Amepanda akazungumza. Huyu Sinobo huyu ambaye hajafollow mtu.
Tutakuwa tumepiga hatua, tutakuwa tumetisha. Sasa hivi video ya Trump imetisha sana. Ukienda TikTok, ukienda Facebook, ukienda YouTube ni TFF na vijana wameitika. Pia tusinunue uoga. Kama mwenzetu anakuja hapa na siasa za uoga, sijui nini, vikao tuache, umetumia neno baya, umetumia neno sijui nini. Hakuna neno baya zaidi ya kuua Mtanzania bila hatia. Kwa nini watu wasikae vikao kusema ni kwa nini Watanzania wanauawa na kutekwa? Watu wanakaa vikao kwa sababu mtu amekuja na njia mpya ya kuhamasisha mapambano. Huyo ajitathmini, lete uoga, asiuze uoga, kwa sababu sisi hatua tuliofikia tumeshapatwa na hasira sasa hivi. Ukituuzia uoga tunaweza tukapita na wewe pia. Kwa hiyo ukae kimya, ukae pembeni. Sisi hatuna muda, hatuna muda na vikao. Hakuna mtu, hakuna chama au kikundi kilichopewa mamlaka katika hii movement. Kwa hiyo tuache kuitana itana, sijui shusha live, njoo huku, shusha live. Tuache hizi tabia, kwa sababu unakata watu rhythm. Unakuta mtu yuko kwenye live yake na watu 300, unamvuta huku, unashusha live, akija kurudi wale 300 wameshasambaratika huko. Kwa hiyo tuwe na utaratibu tunapoitana itana, tusiitane itane tu kama kuku au unaita mbuzi kwenda kwenye zizi. Unapokuta watu wamekaa wanaongea, jaribu kwenda inbox kwa utaratibu, sio unaingia kwa vitisho na kubabaisha watu. Hapa hakuna viongozi na hakuna kikao cha kusema watu washushe live, waache kuongea. Kila mtu ana sauti, kila mtu ana maumivu yake, kuna uhuru wa kuongea. Kwa hiyo mtu anapojisikia kusema kitu muache aongee, kwa sababu CCM hataki watu waongee. Kwa hiyo tusije hapa tukaendeleza siasa za CCM za kuzima watu sauti. Hatutaki vitu vya aina hiyo. Sisi hapa tunataka uhuru wa kuongea, na kama mtu amejisikia kusema kitu muache aseme, na kama watu wameitikia mwitikio mzuri, usiseme kwamba hiyo video ni mbaya, kwa sababu watu wasingeitikia. Kama watu wameitikia, inamaanisha ujumbe umepita. Watu wanamtafuta inbox, inamaanisha wamekubali ujumbe. Asante sana, ngoja niachie hapa.
Anaitwa baba mkubwa, kaka mkubwa, anaitwa kaka mkubwa Antipas Lissu Paul Sokoine Warioba. Sasa hivi muda wa vitendo, anaitwa kaka mkubwa Paul Sokoine Warioba. Mzee mwenyewe, mzee wa hekima sana huyo. Jamani mnifollow kwa account ya Macho Nyege, ni ya kwangu. Hiyo ataiblock. Wameshatuma report tayari. Kwa hivyo follow account kabisa, ishambulie jamani. Ishambulie kabisa, ishambulie kabisa account ya Macho Nyege, ishambulie. Ili kesho nifungue, kwa sababu hiyo akishambulia sitaipata tena hiyo account nyingine. Kwa hivyo sina account nyingine, imebaki moja tu. Naomba nimkaribishe Auntie G. Karibu sana Auntie G, karibu sana. Kama moja ni follow kwa hiyo nani account. Auntie G, karibu.
Asante, mimi nisha kufollow siku nyingi tu Trump, siku nyingi tu.
Asante mami.
Mpambanaji. Jamani, mimi napenda kuwatia moyo majenzi. Gen Z ndo amefanikisha mataifa yote yanayochukua serikali ni majenzi. Gen Z kama Gen Z wanaaminika, ni vijana, ni kijana ambaye anajiamini, ana uwezo na anaweza. Unaweza kujiamini na ukawa huna uwezo na usiweze, Lakini majenzi nyinyi tumewakubali. Yaani hakuna kitu ambacho kinasikitisha katika nchi ya Tanzania. Najisikia vibaya hata kuita nchi yangu. Katika nchi ya Tanzania yani hawakumbuki kabisa kama kuna kitu kilitokea tarehe 29 Oktoba. Yaani wanaona kama waliua wanyama. Yaani kile kitu hawakijutii kabisa hawa watu wanaoitwa CCM. Hawa CCM hawajulikani ni binadamu ni wanyama. Maana hata mnyama anaweza akasikitika mnyama mwenzie kafa, akakaa japo pale ilipochimbiwa shimo. Lakini nasemaje, Gen Z, chochote mtakachoamua, yaani hakuna lawama, kwa sababu haya ni wao ndio wameyatengeneza. Yanayotokea yoyote, yani kitu chochote ambacho wanafanya majenzi sasa hivi ni wao ndio wameyatengeneza. Serikali ya CCM, ma CCM na watu wake wameyatengeneza wao. Kama ni mbegu mbaya wameipanda wao, wao ndio wameanza. Kwa hiyo Gen Z wanamaliza, na siku zote anayeanza haonekani, anayemaliza ndo anaonekana. Walichokitafuta sasa wanakipata. Na kwa hali hii wananchi hatutonyamaza wala hatutotishwa na kitu. Kila siku wanaibuka na maneno mapya ya kutaka watu wawatishe, lakini watu haturudi nyuma, hatutishiki. Yaani hapa CCM wakae wakijua mguu wa shingo, mguu wa roho, tuko nao. Yaani Samia akae akijua hata akimbilie wapi, yaani Samia hiki kitu lazima akilipie na CCM wake wote walioshiriki na hao mapolisi wote, hiki kitu lazima wakilipie kwa gharama yoyote. Akifa TRUM kuna matramu 20,000. Akiondoka, yani tunasemaje? Oya nyie vijana nawaaminia, sisi tuko nyuma yenu, haijalishi tuko wapi, lakini tuko nyuma yenu. Hatukubali haya yaliyotokea, nchi yetu inavyoendelea kubagazwa kila siku. Yani bado hawajajifunza, yani wanafanya Watanzania, wameshafanya Watanzania kama vile mapoyoyo, hawajitambui, hawajielewi. Mijitu mingine bungeni na kwenda kuongea mambo ya kipumbavu, eti wale ndio wabunge wanakwenda kutunga sheria, wale ndio wabunge wanakwenda kutunga sheria. Upumbavu mtupu jamani. Nasema hivi, aluta continua, hili pambano litaendelea mpaka kieleweke. Nashukuru TRUM.
Ni Auntie G. Auntie G mama ambaye anajielewa kabisa. Mengine hapo sasa anakatakata viuno tu kitandani tu. Anakatakata tu maviuno kitandani tu hapo tu, yani kitandani tu na masauti. No no, unaniua, unaniua, unaniua. Kesho nakula matembele, lipumbavu, pumbavu kabisa. Maviuno. Maviuno, kesho nakula matembele. Unajisumbua kwa viuno kitandani, unajisumbua, unakatika kiuno. Mwisho wa siku uje una sukari kuna deki. Aisee, yani bana, wanawake mna kazi. Unaona umetu kuna watu wengine bana, hii taifa tulikomboa. Mimi sasa hivi yani sina hamu na mapenzi na sitaki. Sina hamu na mapenzi kuna deki. Kwani nini? Natoa majasho we, natoa majasho we, natoa majasho we. Mwisho wa siku hamna polisi waende kwanza, polisi kwanza waende. Yaani mimi kisasi changu mimi ni polisi tu. Yaani nataka polisi waende tu basi. Yaani mimi sina muda wa kusemezana na polisi. Waende tu. Yaani kwanza polisi anakufa nacheka tu nafurahia. Yaani mkaribishe nani hapa? Mandisa nani?
Utanikaribisha.
Naam. Karibu sana dada Mandisa, nakukaribisha.
Haya. Asante. Mi nilivyomsikia kaka Antipas hapo nikahamasika nipande juu na mi nikazie mkazo.